Kitu gani akifanya mwenzi wako unajua moja kwa moja kwamba anakusaliti? Sasa hapa unajua sisi sio watu wa kuangalia ndani kuna nini, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana hadharani. Ukiviangalia unajua kwamba hapa kuna mabadiliko. Lakini kwenye kusaliti siombei mtu yoyote afike hapo, lakini kuna baadhi ya dalili ukiziona unajua moja kwa moja hapa kuna mtu wa tatu kaingia. Na watu wote tukumbuke kwamba kisaikolojia tunaamini kwamba mapenzi ni ya watu wawili. Kwa hiyo akishaingia mtu wa tatu lazima mapenzi ya ndoa itaingia doa. Na doa mara nyingi hasa hasa la usaliti wa kuingia mtu wa tatu ndani yenu, kusamehewa ni ngumu sana. Hata kama utasamehewa, lakini kujenga ile trust ya miaka ambayo umeitengeneza kuirudishia tena ni kama umevunja ukuta. Hata ukiurepea kiasi gani hauwezi kurudi vile ambavyo uliujenga mwanzo. Na ukiona mtu au mwanamke au mwanaume anakuwa mwepesi kwako kukusamehe kutokana na usaliti ambao umemfanyia, ujue naye ni msaliti. Ukiona tu mtu amekusaliti au umemsaliti, unamwambia samahani, akakwambia hamna shida, we usiwe na mashaka, sisi tuko vizuri, tuko gado, yani hawa watu hawawezi kutuingilia katika maisha yetu, we ujue tu naye ni msaliti. Lakini ukiona umechukua mpaka miezi 6 kumwomba msamaha mke au mume akusamee, saa zingine anakutenga chumba ama mnatengana nyumba, anakwambia we ukaishi kule kwanza mpaka mimi nitakapokuwa sawa, yani ujue huyo mtu alikuwa loyo sana kwako. Na mara nyingi wanaume hawajui, wao wanafanyaga tu kama hao wenye mambo ya usaliti, wanafanya tu yani kwamba acha nijaribu. Lakini sasa wengine wana bahati mbaya, hiyo siku hiyo hiyo anajaribu ndio hiyo hiyo siku anadakwa. Sasa halafu usaliti unahitaji akili nyingi sana, unahitaji hela nyingi. Sasa we jiulize utawekeza akili kiasi gani mpaka simu yako isikamatwe, mpaka unavoenda huko usijulikane umeenda wapi. Lakini hizi pesa unazotafuta kwenye usaliti, ukalipia mtu hoteli, ukamlipia mtu usafiri, ukamnunulia mtu chakula kizuri, akakutumia hela ya chakula, na yeye labda anaye mtu wake, wewe anakusaliti na yeye anaye mtu wake wa maana. Sasa mambo ya maradhi na hii nuksi kuzunguka huku na huku, yani usaliti una hasara nyingi kuliko faida. Sasa tukirudi moja kwa moja kwenye mada ya usaliti, tunazungumzia katika jinsia mbili ambayo ni kike na kiume. Tukizungumza wanawake, ukitaka kujua mke anakusaliti, japo siwaombei kaka zangu mke wako akakusaliti, lakini kusalitiwa na mwanamke bora msiba kuliko kusalitiwa na mwanamke. Kwa sababu mwanamke akikusaliti ujue yani alishaondoka katika mapenzi na wewe. Wewe huna thamani tena kwake. Kwa sababu mwanamke anapenda kwa hisia, na vyovyote anavyovifanya akiwa na jinsia tofauti anafanya akiwa na hisia. Sasa kama aliweza kutengeneza hisia na mtu mwingine ambaye sio wewe, ujue wewe hisia na wewe tena hana. Na kama umemfikisha hatua hiyo na akaona kwamba anaweza kuwa na mtu mwingine tofauti na wewe, ujue pia na wewe ndo ile nasema huna nyimbo, ndo ile watu wa pwani wanasema huna nyimbo tena, kuisha habari yako. Siwaombei, na mimi siamini katika watu wanaosaliti kwamba eti hawaregei tena, sijui, lakini mara nyingi sana wanaregea. Sasa ikiwa mke wako ameanza kukusaliti, jambo kubwa kabisa ambalo utashtukia ni yeye atakuwa mtu ambaye ghafla na vijisafari ambavyo wewe huvijui, na vingi vinatoka wakati ambavyo wewe labda hupo, na vingi anakuagaaga sana, huelewi yale mazingira. Kimpigia simu akuelezee kuhusu hiyo safari yake aliyokuaga, ina mkanganyiko mkubwa sana. Wewe huelewi kwamba hii hospitali anaenda kumuona mke wa Jumaa, mbona amesema anaenda, ila nimerudi nikamuuliza, haya mke wa Jumaa anaendeleaje? Akakwambia sijaenda, nitaenda wiki ijayo, na hakuwepo nyumbani. Sasa unaweza kama leo hukuwepo nyumbani ulienda kuona mke wa Jumaa, lakini kikuuliza unasema hujaenda, utaenda wiki ijayo. Na maana tena ana miadi, kashakutengenezea miadi tena ya wiki ijayo, kashakuandaa kisaikolojia pia, wiki ijayo pia atatoka. Lakini pia wewe ni mwanaume, wamjua mtu wako. Yaani ukiwa naye katika mazingira fulani wagundua tu kwamba mimi nilikuwa nimesafiri miezi 3, lakini mbona nimerudi hapa sielewi haya mazingira. Wewe mwenyewe tu wajua katika nafsi yako kwamba huyu hapana.
Lakini kitu kingine ni yeye anaanza kuwa na simu ambazo we huzifahamu za vificho ficho. Unamuona kama anapokea simu huwezi elewi, naona kama baadhi ya simu zinaita anazibinya hazipokei. Dalili nyingine ni yeye anakuwa amechoka, kila umwambialo nimechoka, kila utakacho amechoka. Alikuwa anakushughulikia mambo ya chakula, sasa hivi ameacha. Ile kukuhudumia tena kwake sio muhimu. Lakini pia sababu nyingi, weza ukawa unataka kufanya kitu naye anakwambia leo siwezi, mimi nimebanwa ama nini, ama naenda nyumbani kwetu, mama yetu ni mgonjwa, basi wacha nikupeleke. Ala, usiwe na wasiwasi, wewe unachoka sana, leo pumzika, mimi nitaenda tu mwenyewe na dada zangu. Unaona? Sasa ukiona tu ni safari, harakati ni nyingi kuliko ambazo wewe hujazizoea, ujue tu hapa wewe huna nyimbo. Lakini pia ukali. Ghafla mke amekuwa mkali. Ghafla mke ukisema naye kitu, kwa unanionaje? Yaani wewe huniamini? Ghafla kashaanza kukupandishia sauti. Ujue moja kwa moja hapa kuna mtu ambaye anakupa jeuri. Kwa sababu mbwa ambaye wewe mwenyewe unamlisha anawezaje kukubwekea yani? Wajua ukishaona hivyo ujue kuna mahali pengine anafanya nini? Anakula, ndio maana kwako anabweka. Kwao unatakiwa uwe makini. Lakini pia mke akikaa kimya, wewe ulikuwa husikii, kila anachokuambia humsikilizi, kila anachokuonya hufuatilizi. Ghafla tu unashangaa mke siku hizi hasemi, ameacha ile kukuwekea kisirani. Tunasema wanawake wakae kimya wasiongee sana, lakini kuna kakisirani fulani hivi kakutia chachandu kwenye kachumbari au kama pilipili kwenye mchuzi. Wanawake wanakuwaga nacho kiasili. Sasa ukiona ghafla hata urudi asubuhi hakuulizi, mwanzo ukifika hata chakula hujawekewa ama milango imefungwa, hata hamna mtu anayekusubiri hapo. Sasa hapo ndo inabidi ushtuke. Jamani, mbona mimi siulizwi? Ulikuwa unapigiwa simu missed call 10, saizi hata uondoke mpaka saa 5 usiku hamna anayekuuliza uko wapi, upo hai ama umekufa. Unatakiwa uwaze sasa kuwaza, jamani, hapa imekuwaje siku hizi? Mbona sina nyimbo, mbona si wiki kama zamani? Unakosa umelifanya, alikuwa anakusema hata nusu saa, sasa hivi anasema laini moja tu. Awendelea, hakuna marefu ya sokwa na ncha, anaondoka. Sasa we hapo ndo ujue kwamba siku hizi hapa kama sisalitiwi niko njiani na karibu nasalitiwa. Lakini pia anasema kipengele kingine ambacho ni kikubwa zaidi ni yeye kuanza kubadilisha muonekano wake. Alikuwa mtu wa stara, alikuwa mtu yuko chini, lakini ghafla amepata kikundi cha watu ambao wanataka shughuli za usiku, wanataka wavae nguo ambazo hazina stara, wanahangaika kwenye labda masaluni, kidogo amebadilisha nywele, kidogo amehangaika na kucha, saizi hata kuswali hataki. Yani mabadiliko makubwa katika tabia yake. Ametoka kwenye kuelekea, sasa hivi anapotoka sasa. Swala humoni akiswali, alikuwa mtu wa kufunga Jumatatu na Alhamisi, sasa hivi hataki. Sasa labda huyu alompata sasa hivi ni mtu ambaye ni mtu wa starehe, kwa hiyo anajaribu kukeep update na watu wa starehe na yeye akae katika hizo starehe. Sasa ukiona tu vimeanza kuelekea mrengo huo kutoka kwenye kuwa muumini sasa hivi amekuwa mshenzi naye, unajua tu kabisa huku tayari sio sawa huko. Ama tukienda kugusa wanaume, wao kwao ndio pabaya zaidi. Lakini nataka pia kuwaasa dada zangu, mwanamme akianza mambo ya usaliti, kuongea kuondoe katika hiyo dawa yake. Futa kabisa kama ukisema eti atabadilika. Wanaume wao bahati mbaya ndio maana unaona wamejaa jeshini, kwa sababu yale ndo maisha yao. Wao wanapenda kupewa sheria na maumivu ya mwili kutokana na zile sheria. Wao wanapigwa physical, wanaumizwa, kisha wanapewa maelekezo. Ndo maisha ya jeshini. Wao wanapigizwa halafu wanapewa maelekezo. Ndo waume unavyotakiwa kuishi na mume. Kwamba katika haya yote nakwambia, ukienda kuangalia falsafa za jeshi, kusema hakupo. Eti kukaa na mtu eti kwenye kikao, eti lisaa lizima, eti twawa treni, mtaingia vipi Sudani, mwende sijui wapi, mkapigane na adui wapi. Hakuna mazungumzo. Wao huingizwa kwenye vikosi, wakapewa mazoezi makali, kisha wakapewa ramani. Haya, nendeni jamani. Zote mpaka kwenye movie twaona wanaume Wakienda kupigana na adui wao hawapewi mazungumzo kwamba oh, pale mkifika mtakunywa chai saa 6, mtakula chakula saa 7. Mwanzo jeshini chakula dakika moja, ama unaambiwa okay, tayari kumaliza chakula, na hata laini haijaisha, na pia hata chakula chenyewe hujakipata. Saa zingine hata kulala hawalali, unawakuta wengine wamelala mferejini. Ndio hivyo sasa, ndo kuishi na ume, kwamba ukiona amekosea, njia yake kuu ni kumpa vitendo, maneno uyaondoe katika kwenye vitendo vyako, kwenye njia zako za kumhukumu huyu mume au kumwadabisha. Lakini kwenye kuadabisha tutakuja kuongea baadaye, lakini hapa nataka kuambieni kwamba akisaliti au akikengeuka katika matarajio yenu ya ndoa, ujue moja kwa moja kwanza ni tamaa. Kikubwa kabisa kilichompelekea huko ni tamaa, lakini pia imani iko chini. Lakini tatu, kama ni mtu wa kupelekeshana mbio na wanawake, ujue hakupata mapenzi ya mama yake vizuri. Kwa hiyo anaona ili aoneshwe kama anapendwa au kuna mapenzi juu yake ni akimbizane na wanawake. Kwa shida yake ni ya kisaikolojia zaidi kuliko ya wewe unavyohisi labda ya kiuhuni. Kwa njia za kumtibia pia zinabidi ziwe za kisaikolojia, zisiwe njia za kihuni. Sisemi wewe uwe daktari kwa sababu huwezi kuwa mke na daktari kwa wakati mmoja, lakini kama nilivyoongea katika mwanzo, mke ni mlezi. Sasa wewe una machaguo mawili, na sisemi pia uvumilie usaliti, lakini nasema kwamba usiuchukulie ule usaliti kwamba wewe una tatizo ndio maana mume wako amekufanyia usaliti. Ujue kwamba huyu mwanaume yeye mwenyewe ni mgonjwa na yeye ndo mwenye matatizo. Wengi ambao wamejeruhiwa wakati wako wadogo na mama zao, labda hawakupewa mapenzi mazuri na mama, mama alikuwa mkali, ama hawakulelewa kama watoto, walikuwa wanapelekeshwa tu kama ile mtoto kuliko aamshwe asubuhi vizuri, mtoto anapigwa kibao ndo amke, wengine wanamwagiwa maji ya uso ndo amke. Sasa unaona, sasa watu kama wamekulia katika mazingira haya, attention ya wanawake kwao ni muhimu sana. Kwa hiyo mtu anaamua baadaye anakuja kuwa muhuni, anakuwa mtu wa kukimbizana na wanawake, ama hakuwa na baba katika maisha yake, baba yake hakuwepo katika maisha yake. Kwa hiyo amekuwa miongoni mwa wanawake. Kwa hiyo attention ya wanawake ndio inomfidi katika mwili wake. Kwa hiyo anakuwa na kiu ya wanawake wamchukulie yeye ni mtu muhimu. Kwa hiyo huyu kumuonyesha kwamba usaliti ni kitu kibaya kwa kusema utapoteza tu wakati wako. Wewe usiseme, lakini dalili kubwa tutakuja kuzungumza baadaye mbinu za kutumia kwenye usaliti ukiujua, lakini dalili mojawapo kwamba huyu ameanza kuwa na habari nyingi ni simu nyingi za baada ya saa 4. Simu nyingi aidha anachati au zinaingia kwa kupigiwa au nyingine zikipigwa anazibonyeza badili anatuma meseji, ujue tu huyu kashaanza. Na labda ukiuliza ghafla amekuwa mkali, wewe unaonaje? Wewe unahisi kama hizi ni kazi hizi? Sasa watu wote tunajiuliza, wewe kazi zote ziko hapa Tanzania, kazi gani za watu wasolala wanafanya kazi saa 6 usiku? Kazi gani watu wasolala mpaka saa 8? Kwa nini kazi hizi wewe zako zinakuja tu ukiingia hapa ndani saa 6 usiku ndo kazi zinakuja? Kazi za saa 4, 4:30, saa 5 sawa, maana wewe labda unaripoti mahali fulani. Lakini kazi za baada ya saa 5 huko kuanzia saa 8 kazi bize, simu yako ipo. Paka pale kitandani uko na mkeo pia umeenda na simu pia unachati. Wengine wanavuka mipaka, yuko na mkewe kitandani anachati paka anacheka. Mke wake kalala, yeye naye anacheka hapo huko anachati. Sasa ukiona hivyo tu, ukiona mtu ghafla kashakuwa yeye ndio customer care, ujue tu hapa tayari yameanza. Lakini kuna wengine nao wana tabia mbaya zaidi. Unaona kuna simu zake zikiingia anaenda chooni nayo simu yake, au anatoka nje kwenda kupokea simu yake. Simu gani hiyo usozungumza hapa? Simu gani hiyo unaenda kuongea nje? Kwa nini uende kuongea nje? Simu gani? Na kwa nini simu hii kupeleke wewe chooni? Chooni watu wanakwenda kufanya maajabu, vitu vya kutisha, wewe unaenda kuongea nayo kwa nini? Kwa hiyo ukiona tu tabia hizi zimeanza za kihovyo hovyo, unajua tu hizi sio sawa. Hata kama uzungumza na bosi wako, na bosi wako labda ni mtu muhimu zaidi, huwezi kuzizungumza simu hizo chooni. Utaniambia tu labda mke wangu, hebu nienda chumbani mara moja, au acha niingie chumbani mara moja. Na sio kila siku inakuwa ni mara moja. Lakini pia katika kipengele kingine ni mtu ghafla Ameanza kuwa yani yeye anajali muonekano wake kuliko kawaida. Alikuwa si mtu wa kupiga pasi na kunyosha nguo mara kwa mara, lakini sasa hivi hatoki isipokuwa amepiga pasi, hatoki isipokuwa ameoga perfume. Sasa wajiuliza, huyu mbona siku hizi anajizingatia sana huyu, ashaanza kuzungumza na watu wengine huyu. Mwanzo ilikuwa wewe ndo unamlazimisha aoge, lakini sasa hivi yeye kuoga hata wewe mwenyewe unashangaa kwamba kwa siku anaoga mara ngapi. Lakini pia kila ukimwangalia tu wamuona huyu anatoka na nguo mbili nyumbani, anavaa hii moja, ya pili ameibeba ya kuvaa jioni. Huyu jioni baada ya kazi yake anaendaga wapi huyu mpaka anabeba nguo mbili? Na huyu hata si mtu wa media useme labda anaenda kwenye kazi zake za media. Huyu tu ni mtu tu wa kawaida, anabeba nguo mbili kwa nini? Lakini kila ukishika simu yake unakuta miamala hii, nayo hii ni sababu nyingine, ukuta miamala mingi mingi imeenda kwa Mariam. Sasa huyu Mariam afanya naye kazi gani? Mbona katika kikundi cha watu wafanyao kazi nao, mbona huyu Mariam simuoni kama ni mtu ambaye anafanya naye kazi? Kwa kwanza unaanza tu kuhoji, bana, naona siku hizi miamala mingi sana inaenda kwa Mariam. Haya, huyu naye ni nani? Huyu bwana atafanya naye kazi. Kazi yenu ni kazi gani? Wewe ushaanza wewe. Sio umeona sasa? Wewe unataka kujua mpaka viini vya riski zangu. Viini vya riski zako au viini vinavyokumalizia riski zako? Sema huyu unafanya naye shughuli gani? Hana majibu. Ukimweleza anaenda huku, anaenda huku. Na mtu kama huyu ukitaka kumkamata wewe, ukishauliza swali usielezee zaidi. Uliza swali moja alafu kae kimya. Anaongea, unazidi kumwangalia usoni, anazidi kuongea mpaka atafika kwenye kipengele ambacho wewe unakitaka. Kwa sababu sisi Mungu alivyotuumba tuko kama yani sisi ni wachunguzi wa dakika hizo hizo. Katika kuongea tu pale pale mtu utamkamata tu kwamba huyu kuna mengi hapa amenificha. Na mara nyingi ukiwa na evidence ukiongea ndo inakuwa raha zaidi kuliko ukiwa huna uthibitisho. Ukiongea atarukaruka, lakini angalau atajua. Sasa katika haya yote, yani ukiona tu kwamba nani kipengele kingine ni kama unaona tu ghafla bwana huyu ameanza kuwa na vijitabia ambavyo hakuwa navyo zamani. Sio mtu wa kwenda kwenye mihangaiko ya kama hivi baa, lakini ghafla sasa hivi ameanza kwenda baa. Bwana huyu sio mtu wa kutoka nyumbani Jumapili, ni mtu wa kupumzika, labda analala kwa ajili ya kazi zilizomsumbua. Ghafla unashangaa leo Jumapili hana hata muda wa kukaa nyumbani, yuko bize kuliko maelezo. Haya mwenzetu, vipi, mbona huna muda wa kukaa nyumbani? Bwana mimi niko bize sana. Bwana mimi sasa hivi kazi zangu ni nyingi sana, bwana nachoka sana. Sasa unachoka, si unatakiwa upumzike, mbona unatoka? Hebu ngoja tu nitoke kwanza, na wakina Dinani huko wanisubiria mimi, ngoja nitoke mara moja. Sasa jamani, lini utakaa nyumbani na watoto? Nitakaa tu. Kwa hebu niache bwana. Ghafla amekuwa mkali, ghafla unamwona kama yuko mbali, hataki umsogelee katika masuala yake. Yani ghafla umekuwa tu kwamba huelewi shughuli zake zinaenda kivipi vipi yani. Na wewe ghafla umekosa maneno sasa ya kusema. Kila ukimwangalia humuelewi, kila ukimwangalia humuelewi. Lakini kubwa katika yote ni katika nyumbani ameanza kupunguza ule uwepo wake wa kiume. Kila ukimuuliza kuhusu habari zake, haki zako, anakwambia bwana mimi nimechoka. Kesho bwana. Wewe umechoka na mimi ni mkeo. Kesho. Sasa hivi mimi ninaumwa bwana. Unaumwa? Mbona hii sio kawaida? Alafu wewe unaongea sana. Yaani mimi sijui kwa nini wewe ni mtu ambaye unaongea sana. Yaani wewe unaongea sana. Mimi nimeshachoka bwana. Siwezi kukaa na mtu ambaye ananiongelesha namna hii bwana. Kama vipi bwana, wewe fanya unachotaka. Mimi nakueleza tu swali la kawaida, unaniambia nifanye ninachotaka. Au umemuuliza swali tu, wewe ulikuwa wapi? Mbona umechelewa sana? Hata kama ni kazi, kwa nini utoe taarifa kwamba uko kazi? Bwana wewe fanya amua unalotaka bwana. Kama huoni kama mimi nilikuwa kazini, unaona ni mambo yako, amua unachotaka. Sasa ukiona kauli zimeanza kama hizi za amua unachotaka au fanya unachotaka, ujue tu hapo hauna nyimbo tena. Lakini ni kama ile nilowaambieni, ukiona mbwa mwenyewe wa kwako mwenyewe ameanza kukubwekea, ujue hali kwako tena. Kuna mahali anapokula, ndio maana kwako anaweza kubweka. Sasa ukiona tu vidalili kama hivi, ujua moja kwa moja kwamba hapa hakuna.
Hakuna langu tena, ni wewe mwenyewe ufanye juu chini tu kujiongeza. Aidha uanze kukaa kikao umuongeleshe, ama utapata, tutakupa mbinu hapa baadaye kwamba utumie mbinu gani. Lakini siwaambii, lakini hakuna kitu kibaya katika dunia hii kama kusalitiwa au kugeukwa na mtu ambaye wewe ulikuwa na matarajio makubwa sana kwake. Ni kitu ambacho kinaumiza, na mtu yoyote ambaye unampenda hupendi kumuhusi, yani huwezi kumwombea akumbane na jambo kama hilo. Lazima uwe na akili very strong kukubali msaliti, kukubali usaliti. Na tunaomba na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba wake zetu, waume zetu wasikengeuke, wasitoke katika vipengele ambavyo tumejenga familia zetu, kwa sababu mbali na yote lakini usaliti ni nuksi. Usaliti kwenye ndoa ni laana. Lakini pia kama ambavyo zinaa ni mbaya na zinaa ni haramu, zinaa inaleta umaskini, inaleta ufakiri, lakini pia hata amani itakosekana, na kama amani ikikosekana katika ndoa ni dua haziwezi kupita, riski hawezi kupatikana vizuri. Lakini wanaume, kama mke wako analia usiku kwa ajili ya usaliti wako, mafanikio yako yatakuwa ni machache au ya kuchelewa sana, tofauti na mke ambaye unamsikiliza, unamstiri, atafanya jitihada sana za kuomba dua juu yako, na pia atafanya jitihada sana nyingi za kuwekeza akili yake. Hata kama anacho kidogo au mamake amempa kidogo, atachanga kwa sababu anaamini kwamba maisha yake yako na wewe. Lakini utakapomuonyesha kwamba maisha yako yako na watu wengine, yeye atajua tu moja kwa moja kwamba hapa sio pangu. Kuna mtu mmoja ambaye katika baadhi ya wateja wangu walilalamika sana kuhusu usaliti. Anasema mume wake alikuwa akimsaliti kiasi kwamba usiku alikuwa kabla alale alikuwa analia ndo alale, ili analia mpaka anasinzia. Sasa yule mume wake alitoka kutoka kwenye kuajiriwa kama bosi mkubwa katika kampuni mpaka kufika akafukuzwa. Sasa huwezi kujua, wanawake wengine ukiwa naye ndo unapata riski, Mwenyezi Mungu amekukutanisha naye kwa sababu yeye labda ndo msaada wako katika riski. Sasa wewe unapomsaliti au unapomfanyia haya mambo mabaya, na ubaya wanawake ambao ni wema, kama nilivyoanza mwanzo, mtu kama ni mwema ni loyo kwako, ukimsaliti anaumia sana kuliko yule mtu ambaye naye tabia yake ni kama hiyo ya kwako. Kwa hiyo ile kinyongo hakiishi. Na dua ya mama ni kama dua ya mke wako, na Mwenyezi Mungu anaipitisha haraka. Akikuombea wema utakuja, lakini pia kama akikuombea ubaya kwa uzito wake inaweza pia ikakupata. Sasa tufanye yote, lakini tusiwaumize watu ambao wanatutegemea. Lakini kama wanavyosema, nyuma ya kila mwanaume aliyefanikiwa kuna mkewe anayemwombea dua, anayemtakia mema, anayemtakia heri. Sasa sisi tuwastiri wake zetu. Najua mambo ya tamaa, ndio maana ikaandikwa kwamba muongeze zaidi hata wawili hata watatu, lakini kuna kufanya vitu kwa sharia na adabu, na kuna kufanya vitu kama mtu ambaye sio Muislamu, sio muumini. Ninachozungumzia mimi ni kuepuka kufanya mambo ambayo sio waumini, sio dalili za waumini. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu watu wote atujalie kwamba tuwe ni watu wema, watu wastaarabu, watu ambao tutafanya vitu kama waumini, na tuwastiri wake zetu, na wanawake nao tuwastiri waume zetu, tustiri nyumba zetu, tufanye riski hizi wenye pesi katika nyumba zetu, na tuombee maghfira wenzetu, na tuombee dua katika ndoa zetu. Mwenyezi Mungu azidumishe na atupe mwisho mwema.